Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television nami ni Mesha Kimgaya. Karibu sana ndani ya Masanja TV na thanks kwa wewe ambaye umesha subscribe akaunti ya Masanja Television. Leo niko na Walter.
Chilambo, pigeni makofi na vigelegele.
Vipi kaka?
Safi, kwema.
Majukumu.
Mazuri kabisa.
Jamani, from Dubai, from America.
Bongo hapa hapa.
Bongo. Unawaka sana.
Nashukuru, nashukuru ndugu.
Hivi kitu gani kilikuvutia kwa mkeo Loveness?
Tabia yake.
Tabia yake.
Yes.
Loveness kwa Kiswahili.
Upendo.
Upendo. Na milioni 50 zile za BSS ulifanyia nini?
Zile majukumu yangu na maisha yangu mengine private.
Inatokea collab sasa hivi umepigiwa simu na Goodluck na Paul Clement. Wote itakiwa wafanye nao video. Nani ungefanya naye video?
Inategemea nani atakuwa ameanza na ratiba zimekaaje, lakini kama kwa siku moja lazima moja ife moja iendelee,
Ingekufanya nani?
ambayo itakuwa ya haraka kutoka.
Ya nani sasa hapo? Yaani kati ya Goodluck au
Kwa sababu kila maybe anaweza kana akawa mmoja wao kati yao akasema labda mimi nataka niachie video kesho kutwa, mwingine akasema siku inayofuata. Sasa lazima ufanye ambayo inaanza.
gari gani unatumia sasa hivi?
Mimi gari yangu ndogo Passo.
Haso.
Yeah.
Nikiingia kwenye gari yako kitu gani siwezi kukosa?
I don't know. Sielewi unapendelea nini?
Wewe binafsi.
Huwezi kukosa mziki kwanza. Yaani mimi napenda sana redio. Wewe napenda redio, yaani hicho ni kitu ambacho huwezi kukosa, na maji lazima utayakuta. Sijui nini.
Mara mwisho kuingia katika YouTube ulikuwa na search nini?
Mara mwisho nilikuwa naangalia wimbo wangu wa Only You. Yeah.
Umepiga ma viewers mangapi? Au kitu gani ulikuwa unasoma comment nini?
Mi wanapitia tu naangalia watu wananishauri nini, watu wanaongea nini kuhusu mapokezi pia. Siangaliagi viewers au mimi najuaga inatokeaga hivyo, wasiwepo wakawepo yote sawa, lakini naangaliaga watu wananiambia nini pale chini,
Kwa nini huwa unasoma comment katika Instagram yako?
kwa sababu vinaendelea kunifundisha zaidi na napenda kuwajibu kila mmoja, atukane asitukane, iwe vipi, yani mtu aniambie mema mabaya, lakini lazima niyapokee ili niyachuje na niangalie wapi nakosea na kuangalia ni kipi ambacho ninaambiwa ni sawa na ni kipi ambacho sio sawa.
Kwa zote unazijibu.
Zote wanazijibu.
Okay. Kabla hujaingia studio ni vitu gani lazima uvifanye?
Kwanza lazima nimshukuru Mungu kwanza na anipe mawazo ya kitu ambacho nataka kwenda kukifanya. Hilo ndo la kwanza kabisa. Then after hapo naanza ku create idea.
Idea ya wimbo nini na vitu.
Yaani beats iweje, nataka maadhi gani, niimbe vipi, ya hivyo ndo vitu.
Ni jina gani ambalo mtu akikuita huwa unalichukia?
Hakuna, hapana, kwa sababu sijaitwa majina ya ajabu ajabu.
Okay, ni Masanja Television, mimi ni Mesha Kibgani, nilikuwa na mabrother hapa. Tupe freestyle kidogo ya wimbo wako.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibarikie. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibarikie. Only you.
Hey, ukitaka zaidi angalia YouTube katika channel yake. Usisahau kusubscribe account hii ya Masanja Television. Loveness nini? Kwa Kiswahili.
Upendo.
One love.
Masanja Television, we do gospel.